Kitu kimoja kinaitwa Bureau Exchange. Unakijua?
Yes.
Yaani ukienda ni sehemu ambapo tunabadilishia hela. Kwamba unapeleka Bureau de Change.
Inaitwa Bureau de Change.
Inaitwa current exchange.
Yes.
Yaani tunabadilisha hela.
Hela.
Si ndio? Hivyo vituo viko vingi sana kule Posta na hata huko mikoani kuna sehemu waga wanabadilisha hela. Sasa kile kitu kinachobadilisha hela kile, maana yake ukipeleka dola wanakupa shilingi za Kitanzania, au ukipeleka shilingi za Kitanzania wanakupa dola. Sasa kile kibadilisho kile kinaitwa Kristo. Yaani kile ndo kilitengwa, Mungu alikiweka, kazi yake kinaleta dhambi, kinatoa haki.
Haki.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Ndio kazi ya Kristo. Kristo ni bureau de change.
Yes.
Ndio maana kila kitu ambacho unachokiona, jifunze Kristo kupitia hicho.
Hicho.
Bureau de change ni Kristo, kabisa.
Ni Kristo Kabisa.
Kazi yake yeye ni kupokea dhambi na kutoa haki, Ni kupokea mauti na kutoa uzima.
Haki. Yes. Umenikumbusha mimi nishawahi kuandika kitabu.
Sasa
nilitengeneza cover. Nikaionyesha kwamba kuna msalaba hapa.
Yes.
Kabla ya msalaba nikaonyesha dark.
Dark.
After cross nikaonyesha white.
White. Umeona hicho kitu?
Bureau de change hapa.
Bureau de change. Wewe ni bureau de change. Haijalishi familia yako ikoje. Linakuja wazo baya, lichukue afu utoe zuri basi. Unakuja kabisa unaiona hii hapa ni mauti, unaichukua afu unatoa uzima. Kuwa bureau de change katika maisha yako. Sijui umeshaona kwa sababu gani? Ndio kazi ya Kristo. Kazi ya Kristo ni kuchange, kubadilisha, kubadilisha kibaya kuwa kizuri, kubadilisha kisichowezekana kiwezekane, kubadilisha udhaifu uwe nguvu. Kuwa bureau de change.
Bureau de change.
That is economics.